Vile tunakumbana na the opposition out here sasa, najaribu kuwaconsole, nawaambia hao watu ile nguvu wamekuja nayo, kumbukeni vile ilitesa wana wa Egypt, wa Misri huko jangwani. Ni hiyo hiyo ilikuja ikawagonga na majipu, ni hiyo hiyo ilikuja ikawagonga na kila aina ya tauni. Alafu sasa nawaambia hapa inabidi mkuwe wanaume sasa. Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwanza nimewatahadharisha, tuelewane vizuri. Kwanza nimewatahadharisha kuhusiana na huyo Mungu wao, kwa sababu ameleta the Ark of the Covenant kwa Makoa, lakini nakuja na kuambia wewe lazima ukuwe mwenye nguvu. Sasa lazima ukuwe mwanaume, wacha mchezo, changamka. Hallelujah. Yaani, mimi unasikianga hii msemo inasema if you cannot fight them. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hao watu walikuwa na nguvu for sure. Kujiconsole tu. Be men, or you will be subject to the Hebrews as they have been to you. Be men and fight.
La sivyo mtakuwa watumwa wa Waebrania kama wao walivyokuwa kwenu. Iweni wanaume na mpigane.
This time round meza zimebadilika. Vile walikuwa Waisraeli, mnakumbuka kuna mahali walienda wakawaona, wakajificha kwa pango, wengine wakaingia msituni, wengine wanatafuta mashimo juu wamewaona wanakuja kama wimbi hivi. Wuu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anawaambia hivi, msiposimama imara vile mlikuwa mnawafanyia, sasa inageuka the same way, sasa inakuwa kwa, hebu niambie sasa, yani ulikuwa unafukuzia watoto Overseer Samuel as a teacher. Alafu sasa wale watoto sasa venye ulikuwa unawadunisha nini wakugeuke sasa. Sasa hata afadhali wao hawakuwa na aibu juu walikuwa wanajijua ni watoto. Sasa saa hii wewe mzee utakimbia wapi? Ndiye anawaambia be men, be strong. Praise the Lord. Ni kana kwamba Waisraeli hawakukuanga wanaume wakati wanajificha kwa mapango. Ai, the Bible is good.
Biblia ni nzuri.
And the people of Israel, they went a lot.
Na watu wa Israeli walipitia mengi.
Until today, they are going through a lot.
Hadi leo wanapitia mengi.
And the Bible says, so the Philistines fought and the Israelites were defeated.
Na Biblia inasema,
My goodness.
basi Wafilisti wakapigana nao Waisraeli wakashindwa,
And every man fled to his tent.
na kila mtu akakimbilia hemani mwake.
The slaughter
Mauaji
was very great.
yalikuwa makubwa sana.
Israel lost 30,000 foot soldiers.
Israeli wakapoteza askari 30,000.
Now this time round, it is not 4,000, 30,000 soldiers, foot soldiers.
Sasa mara hii si 4,000, ni elfu thelathini ya askari waendao kwa miguu.
I am talking about judgment of God.
Ninazungumza kuhusiana na hukumu ya Mungu.
When God asks somebody into the hands of the enemy,
Wakati Mungu anamkabidhi mtu mikononi mwa adui,
you will have nowhere to run. You will have nobody to rescue.
hautakuwa na pa kukimbilia, hautakuwa na mtu ambaye atakuokoa.
The reason why we are crying today as a nation
Sababu kwa nini tunalia siku sasa hivi kama taifa?
to the Lord for Him to rescue us and to rescue our nation.
Kwa Bwana ili tunusuru na nusuru taifa lake.
It is bad to be handed over into the hands of our enemies.
Ni mbaya kukabidhiwa katika mikono ya adui wetu.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Because it is God Himself who has handed us over.
Kwa sababu ni Mungu mwenyewe ambaye ametukabidhi.
And if you read about the battles that Israelites faced with the Philistines,
Na iwapo utasoma kuhusiana na vita ambavyo Waisraeli walikumbana navyo na Wafilisti, Mungu hakuwahi wasikiza.
God never listened to them. After they have brought the Ark of the Covenant,
Baada ya kuleta ile sanduku la agano,
remember the Ark of the Covenant, it had a lot of power to protect them.
kumbuka sanduku la agano lilikuwa na nguvu nyingi zaidi ya kuwalinda,
Because it is the same Ark of the
Na Wafilisti walijua kuhusiana na nguvu ya sanduku la agano.
But because these people have been handed over by God,
Lakini kwa sababu watu hawa wamekabidhiwa mikononi mwa Wafilisti na Mungu, hakuna mtu wa kuwaokoa.
nobody to save them. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Today, as we are facing the judgment of God,
Leo hii tunapokabiliana na hukumu ya Mungu,
only repentance will save us.
ni toba tu ambayo itatuokoa.
And I was asking myself,
Na nilikuwa ninajiuliza,
now that God has decided to judge the nation,
sasa hivi Bwana ameamua kulihukumu taifa.
We are repenting because of the nation.
Tunatubu kwa sababu ya taifa.
But I want to remind you one thing,
Lakini ninataka kuwakumbusha kitu fulani,
that the Lord, He says that the heart that will sin is the heart that will die.
ya kwamba Bwana anasema ya kwamba moyo ambao unatenda dhambi ndio moyo ambao utakufa.
And He says, He will rescue us.
Na anasema ya kwamba atatunusuru,
He will not judge us together with the world people.
hata tuhukumu pamoja na watu wa dunia.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
But for us to reach that point,
Lakini kwetu sisi kufika kiwango hicho,
it is if we will be counted among the remnant.
iwapo tutahesabiwa miongoni mwa masalia.
Praise the name of the Because during those all battles
Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu katika hivyo vita hivyo vyote
that the Israelites faced,
ambao Waisraeli walikabiliana navyo,
God, He protected the remnant.
Mungu aliwalinda masalia.
Bwana Yesu apewe sifa.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
You read in the book of Isaiah, the First Samuel 14.
Utasoma kitabu cha
At your own time, I'm giving you this
Samueli wa kwanza 14 wakati wako,
And also First Samuel 7 verses 13.
Na Samueli wa kwanza 7:13.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Goliath, about Goliath, First Samuel, that is chapter 17.
Kuhusiana na Goliath, Samueli wa kwanza 17.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
And then Ezekiah defeated them. This is what we are going to read. Hallelujah.
Haleluya.
So that you can understand where the Lord defeated them.
Ili ya kwamba mkaweze kuelewa pale ambapo
In the book of Second Kings, very quickly.
Kitabu cha Wafalme wa Pili kwa haraka.
This journey that we are walking through,
Safari hii ambayo tunatembea
it is the same journey that the Israelites went through.
ni safari hiyo hiyo ambayo Waisraeli walitembea,
And we will not escape it.
na hatutaweza kuiepuka.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
The Lord will be speaking judgment whenever we go astray.
Bwana atakuwa ananena hukumu wakati wote tutakapopotoka,
Because the Lord speaks judgment over a nation.
kwa sababu Bwana hunena hukumu kwa taifa.
Number one.